Sasa alichoambia Antonia hapa, na ndio young generation kubwa mnayoona leo watu wanahangaika huko kula pweza na vitu vingine. Nikisema pweza, wale watu wazima wenzangu mnanielewa. Why tunafika hapo? Junk food. Chips, chips, chips. Huyu mjamzito anayebugia machips toka usichana mpaka ujauzito. Sijui mnanielewa? Kwa hata sisi wanandoa wa leo, wazazi wa leo, wa kike na wa kiume, wasichana wanapokuwa wanajiandaa kwenda kwenye utu uzima, lazima pia waandaliwe na kwenye mambo ya chakula. Anaweza ala chipsi kwa maana ya appetite, lakini sio kwamba ni chakula cha kumpa nguvu kesho, kwamba anadeliver, anaweza akawa na maziwa ya kumpa mtoto na akawa mtoto mwenye afya na hata yeye mwenyewe. Na ndio matatizo yake unaona leo population tunaipata hapa kwenye wajawazito kuwa na upungufu wa damu ni kwa sababu ya aina gani? Ni generation hii ambayo sasa ni walaji wa chips. Kwa anakula chips asubuhi, chips yai, mchana anakula chips chili, jioni anakula chips tomato. Kwa hiyo alichokisema hapa Antonia ni kitu cha msingi sana kwamba junk food lazima tuziangalie.